Kote wamesema.
Habari za leo mabibi na mabwana, ni somo letu la Zoom linaendelea kwenye kila herufi na namna zake. Baada ya kutoka herufi hiyo tuliotokea, tunaingia sasa kwenye herufi J. Tunaingia kwenye herufi J tukaone sababu zake, mabadiliko yake yakoje na namna zake zinafanywaje. Karibuni kwenye somo ili twende tukaone mabadiliko ya hatua ya herufi J. Herufi J ni hii hapa. Hii ndio herufi J. Kwa maana tukiiwekea hivi saidizi tu hapa, hii inakuwa ja, kwa maana tumeiwekea na a mbele, hii imekuwa ja. Inabadilikaje sasa? Hii hapa ikiwa na hatua hii, hii ja inabadilika inakuwa ja, inatoka kwenye ja inakuwa ja. Hii tena ikiongezeka hivi, tamko linabadilika linakuwa jean. Kwa hiyo kuna ja na jean ambayo ina n ndani yake. Kwa hiyo ziko lugha zinatamka jean, ile jean utaandika hivi, hii ndio inakuwa jean. Lakini ukitoa hii ikabaki hii inakuwa ni ja. Ukiweka na hii inakuwa ni jean. Mabadiliko ya herufi hiyo. Kwa hiyo ukitoa hizi zote ukileta hii hapa chini moja, hii inakuwa ja. Kuna watu kutamka kwao unaambia sema ja, ya anakuambia ja ja, yani ulimi unalazwa pamoja na tamko ja. Kwa ile ja inakuwa sio ja, ile ni ja. Ziko lugha zinatumia hatua hiyo. Ile ja inaandikwa hivyo, jagalo, jarukeba, sio jarukeba, jarukeba. Kwa ile ukisikia watu wanaotumia ja, unawafata kwa lugha yao. Kibantu celeb kina ukubwa wa kuifata lugha yoyote na koseo zozote kuzileta kwenye msemo halisi. Kwa hiyo huku huku chini sasa na kwenyewe zikija zikiwa mbili, tunatoka kwenye ja tunakuja kwenye hatua hii, zikiwa mbili kwa chini, hii inakuwa njaa. Hii hapa inakuwa njaa. Kama unataka kuandika labda we mpenda kuandika labda unataka kuandika kitu hiki, si ndio? Unaandika kama unataka kuandika hapa, umetaka kuandika nini hapa? Umetaka kuandika kiwanja, si ndio? Kwa maana kwa maandiko madogo madogo, labda sasa unataka kuandika hivi, si ndio? Hapo unaweka wa, si ndio? Alafu ndo hapo unakuja unaweka hivi yene hizi tonsi mbili kwa chini, ukiweka na a yake hapo, hapa unakuwa umeongelea neno kiwanja.
Hii ndo unapata neno kiwanja. Inakuonyesha namna gani inaweza kubadilika kutoka kwenye sababu moja kwenda kwenye sababu nyingine. Kwa hiyo hii ikishakuwa na hizi tones mbili za chini inakuwa njaa. Inakuwa njaa fupi. Ukisema njaa, kwa maana njaa inayovutwa, ina maana huku utafanya kitendo hiki. Hii inakuwa njaa sasa. Lakini ni hii hakuna kwenye Kibantu hakuna kuweka herufi mbele ili ije iwe saidizi ya vitu fulani. Haiko hivyo. Tamko kamili linajiweza kwa ya kwake. Kwa hiyo tu niendelee kuwashukuru ndugu wote ambao tunafuatilia masomo haya. Ni mabadiliko ya herufi J. Inakuwaje ja, inakuja inakuwa ja, inakuwa jan, inakuwa ja na inakuwa nja, kutoka mwanzo mpaka mwisho wake. Tubarikiwe na ya Mungu, tuko pamoja sana. Asanteni.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesema mengi